Namshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea wiki hii. Kwa kweli kuna siku nilitoka kule kwa baba, ilikuwa ni saa 12. Basi nikafika humu kanisani nikamuomba Mungu, Mungu, hivi ni kwa nini sina hela yoyote ile, alafu pia nahitaji vocha ili niwakumbushe washirika waje kanisani, kwa sababu mimi huwa nawakumbusha siku za ibadani, nawakumbusha, nawatumia message, nawafuadia ambao nina namba zao. Basi nikajiuliza, Mungu, sasa mimi nitafanyeje? Sina hela, sina salio lolote. Mungu naomba unisaidie, yaani naomba unisaidie ili mradi nipate vocha yoyote tu ile ili niwakumbushe watu wako. Basi nikafika humu nikaomba ndani ya lisali lizima hivi. Basi baada ya muda baba yangu akiwa ananipigia simu, basi akaniambia kwamba njoo hapa nyumbani. Nikaenda. Nilipofika ni kama kawaida nikamsalimia. Baada ya hapo akaniambia kwamba hauna salio. Sasa mimi mwenyewe nikajiuliza, sasa baba amejuaje kwamba mimi sina salio? Unaona? Basi baada ya hapo akaniambia kwamba hebu taja namba yako ya Airtel Money. Nikamtajia, akanitumia pesa, akaniambia kwamba jiunge salio. Ndio nikajiunga salio. Baada ya hapo akaniagiza kwamba alikuwa ameniagiza baada ya kutoka ile cheche ambayo nilirudisha akanirudishia tena. Basi nikasema Mungu, kwa vile nimekuomba kwamba hii hela itakuwa ya vocha. Kwa kweli nilipotoka kule nikafika nikaweka tena message, nikaendelea tena kuwatumia watu message. Basi mimi namshukuru baba yetu wa kiroho kwa upendo alionao. Yani ni Mungu ndo aliyemuonyesha kwamba huyu kijana hana salio, kwa hiyo inatakiwa.
Kishindo cha Bwana wa majeshi, kishindo cha Bwana wa majeshi. Amina. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Monica Benojige. Nimesimama mbele ya kanisa na mbele ya Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya toka mwaka 2025, mwaka tumeuacha juzi, tumeingia mwaka mpya. Haleluya, haleluya. 2025 tumevuka vikwazo vingi, hasa nasemea kwa upande wa familia yangu mimi. Amina. Sio familia yangu ya hapa, kule nilikozaliwa. Amina. Kule kwa baba na mama kule kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naletewa katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba ni mimi akili zangu, bali ni neema ya madhabahu ambayo niko hapa nimesimama. Amina. Hiyo neema ilikuwa inainuka kutetea familia yangu. Ninaposimama hapa kufanya kazi ya Mungu, Mungu naye anasimama kutetea. Haleluya. Haleluya. Pia kwa ajili yenu kanisa, asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu hatujasikia mauti kwenu, wote mko salama. Jina la Bwana liinuliwe na kutukuzwa. Amen. Hakuna aliyesafiri akapata ajali hapa, hakuna hata mmoja. Wote mko salama, mmerudi kwa ushindi, na pia mnaendelea kumshuhudia Mungu matendo anayoyatenda. Kwa hiyo Bwana awabariki na awainue pia zaidi, kiwango hata viwango, utukufu hata utukufu. Mbarikiwe sana. Amen.
Iliyoisha ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja hapa kanisani.
Ehe.
Nilipokuja tukatoka hapa saa 12.
Usichezecheze sasa. Ndio.
Tulipotoka saa 12 nikaenda nyumbani, mume wangu akaniambia hii kanisa mimi sijaipenda kutoka muda umeenda.
Sawa.
Baadaye nikamwambia kama wewe unataka kuamini Jumapili twende wote kanisani, akasema sawa nitaenda.
Ndio.
Ila akasema sawa nitaenda. Siku ya mkesha nikamtumia meseji nikamwambia naomba utoke kazini mapema twende kwenye mkesha.
Aha.
Akaniambia sawa. Ila alitoka mapema kwenye nanili kazini, tukaja kwenye mkesha, akaja na rafiki yake. Rafiki yake akaona kwamba muda unaenda, akamshawishi kuondoka.
Ndio.
Akawa ananiambia hapa, anasema anaondoka, namzuia, anamwambia ubaki.
Aha.
Ile namzuia akataka kwenda, akaniaga kabisa naenda. Nikamwambia ukiondoka mimi na wewe basi. Akaamua kukaa hapa. Ile
Safi kabisa imani hiyo.
kukaa hapa ndo ukamtabiria mtu ukamwambia tarehe 3 utapata kazi.
Aha.
Ile kumwambia kwamba tarehe 3 utapata kazi, tulipotoka hapa tarehe 1 yeye alienda kazini.
Aha. Aha.
Alipotoka kazini akaniambia nimepata kazi ya kwenda Kahama mimi na rafiki yangu. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Hiyo tarehe 1 ikafika, jana tarehe 3 akawa ashaenda kazini, anapigiwa simu huko huko kazini.
Unabii ukatimia, mpe Yesu makofi mengi.
Ile jana ananipigia simu akaniambia niandalie vitu vyangu, mimi nataka niende kazini Kahama. Nikamuuliza vipi rafiki yako? Akasema rafiki yangu haendi, naenda mimi peke yangu.
Ametemwa baada ya kukimbia mkesha. Hebu kaa utulie na upate muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio hapo akamwambia kwamba tunakupa hela, nauli tunakulipia.
Nauli analipiwa,
Hela ya mke ya matumizi tunakupa,
hela ya mkeo anapewa,
na mshahara unalipwa kawaida.
Na mshahara unalipwa kawaida. Jamani, huu muujiza huu. Sema amina, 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 amina. Kwa hiyo Mungu ametenda mambo makubwa.
Amen.
Na ilikuwaje pia kuhusu mwanao? Ulisema mwanao analia usiku.
Mwanangu usiku tangu alipotoka hapa sijawahi kumuona akilia usiku.
Baada
ya kumwombea siku.
Nyuma alikuwa analia.
Ndio. Tangu azaliwa alikuwa analia.
Toka azaliwe.
Ndio.
Ana umri gani kwa sasa?
Sasa hivi ana mwaka 1 na miezi 3.
Analia tu mpaka mwaka 1 na nusu. Lakini baada ya kuja kwenye hii madhabahu,
mwanangu alii tena.
Mnakumbuka nilimgusa hapa mtoto wake. Mtoto alii tena, sumpe Yesu makofi mengi. Sema amina kama radi, amina, amina. Shida cha Bwana wa majeshi. Unamwambia nini Mungu aliyekutendea yote mpaka mume wako kupata kazi?
Mimi namshukuru sana, yani Mungu.
Mume wako anasemaje kuhusu hii kanisa?
Mimi jana ile alipofika akaniambia mke wangu usiache kwenda ibadani.
Unaambia yeye wanaozuiliwa kuja hapa na waume zao.
Asubuhi akanipigia simu akaniambia usisahau kwenda kanisani.
Hapa kuna chemchemi za baraka zako na utainuliwa kwa jina la Yesu. Ehe, unaambiaje watu wanaozuiliwa na waume zao kuja kanisani?
Nyie tu washauri waume zenu waje kanisani, maana mimi pale ninapopanga walikuwa wananiambia huyu mwanaume hawezi kubadilika. Mpaka kuna watu pale wanasema kama huyu amebadilika, mke wake amembadilisha, basi na sisi tutaokoka.
Sema amina kama radi. Sema fire, fire, fire. Sema Yesu anafanya mpaka shetani anashangaa.
Ukaumaliza ukafikisha miaka uliozaliwa ikafika hiyo tarehe utoe sadaka. Namshukuru Mungu kwa miaka 46 kwa kusema nimepita mapito mengi, na ninashukuru Mungu wa madhabahu ya Shekinah kuniunganisha na baba yangu Nabii Danieli, kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa maisha yangu. Nimekuja hapa nilikuwa nimeshachoka sana. Nilitafuta msaada katika makanisa mengine lakini sikupata, lakini hapa nimefika kwa baba yangu Nabii Danieli, nimeuona mkono wa Bwana. Mungu akanitetea, Mungu ananionekania, Mungu ananipigania. Na namshukuru sana baba yangu Nabii Danieli kwa sababu ana upendo wa pekee katika maisha yake. Ninawaomba wageni waliokuja leo mara ya kwanza, wakitii na kufuata watakula mema ya nchi. Mungu wa baba yangu Nabii Danieli hajawahi kuacha, hajawahi kukudharaulisha. Nimeamini mimi katika maisha yangu Mungu anaenda kunipeleka kiwango kwingine. Katika uzao wangu nimeokoka peke yangu, nimepita magumu sana. Katika wokovu wangu mimi nimepita magumu sana. Nimepigwa, nimebanwa na plaizi, nimepigwa na nyaya za umeme, lakini sijawahi kumwacha Yesu.
Ulipigwa kwa sababu gani na nyaya za umeme?
Nilipigwa kwa ajili ya wokovu.
Kwa ajili ya wokovu.
Wokovu sio rele mama. Unapookoka umetangaza vita. Kwenye kanisa ukiokoka, kanisa la wokovu lililojaa nguvu ya Mungu kama hapa Shekinah, huwezi ukaachiwa kirahisi katika nguvu za giza, lazima upambane. Ukifika kwenye kanisa ambalo kama hili la babangu, ukiona vita imeinuka katika maisha yako, jua una Mungu. Hapo kuna Mungu amekaa. Ninawasihi wanawake mnaosema tumekatazwa na waume zetu, mnazuiliwa na wanaume zenu msije kanisani.
Kuna wengine wamezuiliwa na wanaume hapa hawaji
Mwanaume hakupeleki mbinguni hata siku moja. Mwanaume hutaenda naye kwenye kaburi.
Wewe atakaposema hivi usiende kanisani, mwambie mimi naenda kanisani. Yupo malaika atakayekupigania hata ukirudi hawezi akakupiga. Hata akikupiga hautakufa. Mwambie Mungu, mimi nasonga mbele katika madhabahu ya Shekinah. Na wewe mwanamke ni jeshi kubwa wa kuikomboa katika familia yako, ukijua hilo. Unaposimama kumtumikia Mungu, wewe ndio utakayeikomboa familia yako. Ninakusihi katika mwaka huu wa 2026, ukipambana katika madhabahu ya Shekinah, na ndoa yako utaipambania, utaokolewa na utaenda kiwango kingine.